Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni bwana, moja kati ya kitu ambacho kwa sasa hivi kinazungumziwa sana na mimi nikaona wacha nikusogezee, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, ni kuhusiana na interview ambayo kaifanya baba mzazi wa Majaliwa. Majaliwa huyu ni kijana ambaye kwa sasa hivi kiukweli kila mmoja anamzungumzia vizuri. Kijana ambaye aliweza kupambana mpaka kuwaokoa watu 24 kutoka kwenye ndege ambayo ilizama huko Bukoba. Ni moja kati ya kijana ambaye alikuwa ni wa kwanza kabisa kuweza kufika eneo la ajali na kuweza kutoa msaada kwa kuogelea, kuzunguka huku na huku, kupiga nini, unajua zile. Kwa hiyo kiukweli kijana alijitahidi sana mpaka wale watu kuweza kutoka kwenye ndege. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa pale kufika na kuwafungulia mlango. Kwa sasa hivi kila Mtanzania anamsifia, na tukumbuke tu ameshapewa pesa baadhi ambazo kwa haraka haraka ni kama milioni 3 hivi kutoka kwa watu mbalimbali, lakini vile vile kashapewa tayari ajira yake ya kudumu. Sasa hivi tayari anapokea mafunzo katika jeshi la uokoaji pamoja na zimamoto huko Tanga. Unaona bwana, kwa ni kitu kizuri sana ambacho huyu bwana kijana ameweza kufanyiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa baba mzazi bwana wa huyu kijana amefanya interview, na kwa wale ambao wanafuatilia sana, mama mzazi wa huyu kijana aliweza kusema kwamba yeye pamoja na babake Majaliwa wameshatengana. Unaona bwana, wameshatengana na yeye anaishi na baba mlezi wa babake Majaliwa. Manake huyu mwanamke alipata mwanaume mwingine, lakini baba Majaliwa yeye walishatengana naye, na akasema maisha yao ni ya kawaida, wanateseka na nini. Mama anaamka asubuhi anaenda kuhangaika huku na kule kuhakikisha kwamba familia inakula. Kijana naye ndo alikuwa hivyo, amejishikisha kwenye shughuli za uvuvi. Kwa hiyo maisha yao ndo alikuwa ya hivyo. Lakini baba mzazi bwana ameweza kufanya interview na kusema haya maneno, anasema nilivyosema Majaliwa ni mwanangu, watu walibisha sana. Kinachoingia katika familia ni cha familia. Anasema mimi pamoja na mama Majaliwa tumetengana kwenye mambo ya ndoa tu, lakini tuko pamoja sana. Hayupo mbali na mimi na mimi sipo mbali na yeye kwenye masuala ya familia. Tunashirikiana pamoja kupanga mambo ya familia. Kuhusu zawadi alizozipata kijana wetu, anasema kwa kuvunja mlango na kuokoa watu kutoka kwenye ndege, anasema kwamba alichokipata tungeshirikiana mimi pamoja na familia, kama ni kuiweka pesa yake aikute wakati anaendelea kukua, tutaangalia kipi tumuhifadhie, kwa sababu bado ana wadogo zake na sisi wazazi wake maisha yetu ni ya kawaida sana. Kikubwa tungemwekea yeye kidogo, tungeona namna ya kuwasaidia wadogo zake. Anasema kwamba maana kinachoingia katika familia ni kwa ajili ya familia. Sasa hayo ni maneno ya baba mzazi wa huyu dogo. Watu wameweza kumtukana sana, watu wameweza kumtolea maneno ya kejeli, maneno machafu, na hiyo yote ni kwa sababu imeshaonekana kwamba huyu baba bwana alikimbia familia yake. Yakaja akasema jukumu la kuwasaidia wadogo zake ni la kwako mzee. Majaliwa atafanya tu kama kusaidia akipenda, sio hela zake zianze kupigiwa hesabu za familia, hizo ni za kwake mzee. Anasema jitathmini sana maneno yako. Anajiita Blavika, anajiita Black, kidogo hapa jina lake kidogo ni la matusi. Huyu hapa mwingine akaja akasema yani wababa wengine akili zao bwana, umeona pesa umejitokeza. Huyu akaja akasema tena eti anataka eti amwekee kabisa. Huyu akaja pia akasema kwamba usijali babangu, nitakupa 3,000. Huyu ni mtu ambaye kashafungua tayari akaunti ya Instagram, anajiita Majaliwa muokoaji. Tusijali baba, nitakupa 3,000. Jambo mwingine akaja akasema kwamba jamani wa Tanzania, hasa kwamba mpe mzee tu wa watu jamani, kwa sababu kwamba 3,000 inamtosha. Lakini yakaja akasema Majaliwa nifundishe kuogelea kwenye ziwa. Yakaja akasema utanilipa 3,000. Mwingine akaja akasema mzee kichwani inavyoonekana ni hamna kabisa, anaongea utoporo tu, ngoja dogo arudi kozi atuambie ukweli kuhusu Ushiriki wa mzee katika malezi ya kwao. Akikataa mtoto basi mzee tusamee, upati hata shilingi 100. Yakaja akasema du, huyu mzee jamani. Yakaja akasema kwamba wewe baba, watoto wako ni jukumu lako kuwalea. Huyo Majaliwa kashakuwa mtu mzima, ndio maana alijaliwa kazi ya kuanika dagaa. Angekuwa mtoto singemruhusu akaajiliwe, angekaa nyumbani anasubiri umrishe. Wacha kijana apate maisha yake bwana, kwa nini uanze kumpangia pangia? Mwingine pia akaja akasema yani mimi huwa nashikwa hasira. Anasema kwamba alipata wapi jamani. Mwingine akaja akasema kuna mtu jana alicomment anasema eti baba Majaliwa kesho atajitokeza, na kweli bwana kashajitokeza. Huyu akaja akasema huyu ni kijana na sio mtoto. Huyu ni kijana na sio mtoto. Anajua nini anafanya, anajua nini afanyie pesa yake na nini asifanyie pesa yake, na anajua pesa yake aelekeze wapi na wapi asielekeze. Anajua aikuze vipi kwa kiasi gani. Huo sio umri wa kumpangia mwanaume mzima matumizi ya pesa zake. Kikubwa wangemshauri tu basi aepuke mienendo mibovu na miemko ya ghafla ya inayoweza kujitokeza na kwa kumiliki kitu ambacho hakikuwa kwenye plani kwa wakati ambao hakutarajia, ila sio kumpangia matumizi. Huyu sio mtoto tena, nasisitiza, huyu sio mtoto tena. Wazazi pia tunajua nafasi yenu, lakini pia ni vyema mkifahamu mipaka yenu kwenye mapato ya vijana wenu. Sawa. So watu ni kikweli wameweza kufunguka mazito kwenda kwa baba mzazi wa Majaliwa kwamba bwana hafai kumpangia yule mtoto matumizi ya pesa zake.